Kaambia waliongozana hivi, fika kuzimu, akaambiwa leta funguo, leta mamlaka. Yesu akaenda kule walikolala roho, akatangaza neno. Kuhubiri pale halina maana ya preach, lina maana ya proclaim. Akautangaza ushindi, wajiandae kuondoka anapopaa, maana anapopaa anateka mateka. Akawaandaa, kisha siku ya tatu anapofufuka, oh haleluya, anafufuka, anawatokea kina Magembe mwaka wa 68 kuwatoa kwenye uganga. Maana nilipookoka alinitokea Yesu akanichukua mpaka mbinguni, nikaona mlango, nikaangalia kwaya na nyimbo, akanikataza kuingia. Nilitaka niingie, askofu akaniambia hakuna, kuna kazi duniani. Baba aliyoniambia Yesu, mengine amechukua miaka 40 kutimia, amechukua miaka 40. Alafu alipotokea ndipo akasema nimepewa, nimepewa. Usikilize hii, unayemdondosa dondosa Yesu nafikiri babu yako. Listen to me today. Nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani na chini ya nchi. Na kwa kuwa naenda kwa Baba, akadelegate authority, akagawa madaraka kwa kina Masunga, kwa kina Magembe na kwa kina marehemu Salulo wamelala. Akasema sasa, with that authority, kwa mamlaka hiyo ya jamhuri ya mbinguni, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Akasema la pili, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Akasema tena, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu, sio kwa chumvi rafiki, kwa jina langu, sio kwa kitambaa, kwa jina langu, sio kwa keki ya upako, kwa jina langu, sio kwa udongo, kwa jina langu, sio kwa mzaliwa wa kwanza, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Akasema enendeni. Kwa hiyo ukituuliza kwa nini tuko hapa, tumeamuriwa twende na mamlaka iliyotuamuru ni mamlaka ya mbinguni. Hatuombi ridhaa ya mwanadamu kumhubiri Yesu, ila tutafuata sheria, lakini sio ridhaa. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kutuambia hubiri au usihubiri. There is nobody in this world, kuanzia Biden hata mkuu wa Umoja wa Mataifa, he will never stop the gospel of Jesus Christ. Hakuna mamlaka ya kusimamisha nguvu ya Mungu. Nataka Chato ielewe, ielewe Chato ya kwamba mamlaka tuliyo nayo ni mamlaka ya mbinguni. Hatuna maana hatutaheshimu sheria, tunaheshimu sheria kwa sababu wote wanaotawala wamewekwa na Mungu. Lakini nataka nikwambie leo, nikiwa karibu na wewe, hatuhitaji ridhaa ya mwanasayansi, hatuhitaji ridhaa ya jenerali yoyote kuhubiri Injili. Haleluya, Jesus my Lord. Tunayo mamlaka, mamlaka, mamlaka. Na kwa mamlaka hiyo tumepewa kutamka vitu vinazaliwa, tumepewa kutamka. Nataka nitamke mambo yazaliwe Chato na ili ya Tanzania. Ewe Tanzania, nakuita njoo. Ewe Tanzania, ewe Tanzania, ewe Tanzania, tubu, tubu Tanzania. Wakristo, acheni dhambi, acheni kumnyanyasa Yesu, acheni kumwaibisha Yesu. Wasichana, wavulana, waimbaji, acheni kukata viuno madhabahuni, mpeni Yesu heshima. Moja ya kazi Yesu amenipa Masunga ni kumrudishia Yesu heshima.
Ni kumrudishia Yesu heshima yake. Nalia, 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 namuomba Yesu asinichukue kwanza, heshima ya jina lake irudi, heshima ya jina lake irudi, irudi. Nilipokuwa Tete Mozambiki, nilisikia kuchoka, nikamwambia Baba, inanitosha. Bwana akaniambia nenda. Nilipofika mahali fulani, Bwana akamwinua mtu kutoka Canada, simjui, akaja akaniambia, Bwana amesema nami, usiache. Na huyo baba alikuwa amekosa kuuawa kwa risasi, Mungu akambakiza ili aniletee ujumbe, akanipa ujumbe. Wakati huo nimekaribishwa na mataifa mbalimbali duniani, nimewekewa na nyumba ya kukaa Brazili. Akaniambia bado piga kelele Tanzania, na walilia wa Tanzania, mrudieni Muumba wenu, mrudieni Muumba. Yesu, Yesu ameshinda, ameshinda. Inueni mikono yenu, inueni mikono, inueni mikono.